Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli wengi wetu au baadhi yetu tumezungukwa na matatizo mengi sana, na wengine wakadhania kukimbia matatizo ni kujiua au kujiondosha duniani, na hiyo ni mwanzo wa kuongeza matatizo. Nimependelea niwaeleze kisa hichi kifupi cha mnyama huyu ili kitupatie mazingatio, kwa sababu Mola wetu amesema kwa wanyama pia mnapata mazingatio. Napendelea kuwatolea kisa kifupi cha huyu swara ili kipate kutizundua na kutufanya akili zetu zipate kuamka. Swara amefika muda wake, umefika muda wake wa kujifungua, na akabidi ajiweke mbali na wanyama wenzake ili apate amani na ajifungue salama. Alipokuwa yuko mbali na wanyama wenzake, Mungu akajalia kukaja radi kubwa iliyofanya baadhi ya msitu ukaweza kuwaka moto na kuchomeka. Akiangalia upande wake wa kulia akamwona simba yomotea ili apate kumla. Akiangalia upande wa kishoto akamwona mtu anataka kumuinda na kumrushia mshale ili apate kumuua, na akiangalia mbele yake yaona kuna mto na nyuma yake moto unawaka. Hivyo amezungukwa pande zote nne, nyuma moto wawaka, kulia simba yomngojea, kushoto mtu atakumrushia mshale na mbele yake ni mto. Ajiuliza afanyeje? Mwisho akafanya anachokiweza na akaingia kichakani na kuendelea kujifungua. Lile litakalomkuta huko ameridhika na yajua Mola wake yuko. Lakini kwa sababu siku zote mambo yote haya yanaenda kwa mipangilio ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna mwingine atakayekuhurumia kushinda Mola wako zaidi kushinda Mola wako. Bila shaka yeye ndo amekupangia yote haya, na yeye ndo akaleta faraja. Yeye akajalia ikaja radi kubwa iliyomfanya yule muindaji anaotaka kurusha mshale asiweze kuona, na aliporusha mshale ule ukamwingia simba akafariki. Na ikafanya mvua kubwa, akafanya Allah mvua kubwa ikanyesha ikazima ule moto, na swara akajifungua kwa amani na salama, na akawa amesalimika na yote aliyokuwa akiogopa. Hii tupatie funzo kwamba yeye Mola wetu ndo mwenye kutupangia na yeye pekee ndo mwenye kututatulia. Sisi tufanye tunachoweza na turidhike na tumuombe yeye. Bila shaka yeye hatakuacha wewe, na yeye anakuhurumia wewe zaidi ya vile wewe unavyohurumia nafsi yako. Shukran.